Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na ili ni darasa la kusudi ambalo tunaendelea nalo. Kwa kama haujafuatilia sehemu zilizopita, ninakushauri fanye hivyo, na ninaamini kuna vitu muhimu sana utajifunza. Kwenye sehemu ya kwanza ya darasa hili ambapo kuna video kama 20 na kidogo, tuliangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Alafu sehemu ya pili ya darasa hili tukaangalia ni maeneo gani unaweza kulitumikia kusudi lako. Alafu tukaanza sehemu ya tatu, naweza kuita hivyo, ni namna gani sasa ya kutambua kusudi, ninatambuaje kusudi langu? Nikasema jambo la kwanza ni kwa kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Sorry, kwa kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Na inaanzia wapi? Inaanzia kwenye kuokoka, kumpa Yesu maisha yako. Inaanzia kwenye kumpa Yesu maisha. Kwa kama ulikuwa hujaokoka, itakuwa ni ngumu sana kulitumikia kusudi lako kwa namna ambayo Mungu amekukusudia, kwa sababu kuokoka ni kurudi kwenye chanzo, kurudi kwa Mungu mwenyewe, na Mungu ndiye aliyetuumba na anajua ametuumba kwa sababu gani. Kwa hiyo maana yake hatua ya kwanza ya kuanza kutembea na Mungu kwenye eneo la kusudi ni kuamua kurudi kwa Mungu, kuamua kurudi kwa Mungu. Lakini namba mbili nikaanza kueleza, nafikiri hii ndio sasa tuliishia tu hiyo ya kwanza. Ya pili ni kwa kujifunza, kuamua kuwa mwanafunzi. Kuamua kuwa mwanafunzi. Unapoamua kuwa mwanafunzi, utajua kusudi lako kwa kujifunza. Na hapa ninataka niongelee vitu viwili. Kwenye audio hii nitaongea kitu kimoja, kujifunza neno la Mungu. Kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Sio tu mtu anayesoma neno la Mungu kama mtu anayetimiza tu wajibu fulani au anataka tu amalize kitu fulani. Hapana, anza kuwa mwanafunzi mzuri wa Biblia, mwanafunzi wa neno la Mungu. Unasoma kujifunza, unasoma kujitafuta. Unajua moja ya kitu ambacho tunapaswa kufahamu kuhusiana na neno la Mungu, neno la Mungu lina habari za kila mtu. Ni neno la Mungu, lina habari za kila mtu. Lina habari zangu, lina habari zako, lina habari za kila maisha kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ukiamua kuwa mwanafunzi mzuri wa neno la Mungu, maana yake nini kinatokea? Kinachotokea ni kwamba utaanza kujigundua. Tunasoma na kujifunza neno la Mungu ili kuweza kujitambua, kujigundua. Nimekuwa ninasema neno la Mungu ni kioo ambacho ukianza kujitazama kwenye hicho kioo, haujioni kama ulivyo sasa, utaanza kujiona kama vile Mungu anataka uwe. Utaanza kujiona kama Mungu anavyokuona. Kwa hiyo ni kioo ambacho kinakuonyesha wewe ni nani, sawa sawa na vile Mungu anataka, sawa sawa na lile kusudi la Mungu. Biblia inasema kwenye Zaburi 139 anasema maana ndiwe uliyeniumba moyo wangu, mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kwa ndani yangu nina vitu visivyo vya kawaida. Nimeumbwa kwa ajabu na kutisha. Matendo yako Mungu ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini ya nchi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Mungu macho yake yalituona kabla hatujakuwepo duniani, kabla hatujakamilika. Alituumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Lakini angalia anaposema, chuoni mwako pia ziliandikwa zote siku zilizoamliwa kabla hazijakuwepo. Kwa maisha yangu kabla hayajakuwepo yaliandikwa. Yameandikwa wapi? Kwenye chuo cha Mungu. Chuo cha Mungu ni nini? Kwenye neno la Mungu. Anasema Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu. Si fikra zako Mungu kwa ajili yangu ni za thamani nyingi. Jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Fikra za Mungu Juu ya maisha ya mtu zinapatikana wapi? Kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linabeba fikra za Mungu au mawazo ya Mungu. Biblia inasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya mafanikio, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anachokuwazia anakijua. Anachokuwazia Mungu kiko kwenye neno la Mungu. Ndio anasema mawazo yangu yako juu kwenye Zaburi Isaya 55, mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu, njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu. Alafu pale chini anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Mawazo ya Mungu kwa ajili yako yanapatikana kwenye neno la Mungu. Watu wa Mungu, Biblia sio kitabu cha dini. Biblia ni neno la Mungu. Huwezi kuwa mtu anayesoma neno kwa kutaka kujua, kwa kujitafuta, akawa mtu wa kawaida. Mimi nikikutana na mtu hata kama hajamjua Mungu ni mpagani na amedhamiria kuwa anasoma Biblia, nitamuencourage, nitamtia moyo, soma kabisa, soma kwa bidii zote. Kwa sababu gani? Huwezi kusoma neno la Mungu alafu usijipate wewe ni nani. Unaposoma neno la Mungu unasoma mawazo ya Mungu kwa ajili yako. Mungu anakuwazia nini? Mungu anakuwazia nini? Na ghafla utaanza kujiona unatembea kwenye mawazo ya Mungu. Huwezi kusoma neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu kwa uaminifu usibadilike. Namna ya kuipata roho ya Mungu kwenye maisha yako ni kwa kusoma na kujifunza neno la Mungu. Biblia inasema maneno haya ni roho tena ni uzima. Kama neno la Mungu ni roho ya Mungu, maana yake ni uzima wa Mungu. Unapojifunza unapokea roho ya Mungu. Dhamiria kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Sio mtu tu anayesoma chapter ya siku kwa ajili tu ya chapter ya siku. Dhamiria kuwa mwanafunzi, mtu anayejifunza neno la Mungu. Uwe mtu anayestudy neno la Mungu. Anasoma, anasoma tena, anasoma tena. Lakini sio tu kusoma, unaanza pia kujifunza. Unaenda kwenye tafsiri mbalimbali, unasoma. Sio unasoma tu unasoma ili kupata kitu kile cha kiroho nyuma yake. Kwa hiyo unaenda tafsiri mbalimbali, unasoma, unajifunza, lakini pia unatafakari neno hili lilikuwa linasema kwa ajili ya nini, linahusiana nini na hali yangu ya sasa. Ukifanya hivyo utajikuta unatembea katika kusudi. Yesu anasema, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako. Waebrania 10 mstari wa 7. Anasema nimeandikiwa. Ile neno nimeandikiwa, maana yake ya kwanza ni kitu ambacho kipo kabla ya mimi kuwepo, lakini maana yake ya pili kimeandikwa kwenye neno la Mungu kwa ajili yangu. Kwa hiyo maisha, Yesu anasema nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa. Kwa hiyo unagundua maisha yote ya Yesu alikuwa ameandikiwa, yameandikwa tayari kwenye neno la Mungu. Na sio tu maisha ya Yesu, maisha yetu yameandikwa kwenye neno la Mungu. Ndio maana unaona Yesu anakuja duniani, hauoni anaanza kufanya kazi, unaona kwanza anaanza kujitafuta. Anaanza kujitafuta ameandikwa wapi na wapi. Maisha ya Yesu yalikuwa yameandikwa kwenye neno la Mungu, na ukifuatilia unaona kuanzia Isaya sura ya 9 ameandikwa Yesu, Isaya sura ya 53 ameandikwa Yesu, na vitabu vingine vingi unamwona Yesu ameandikwa. Yesu ameelezewa kabla hajaja, yameandikwa. Ndio maana Yesu unaona anakuja, anaanza kujifunza maandiko, anaanza kujifunza Torati, anaanza kujifunza Isaya. Unaona anaenda, unaona anafikisha miaka 12, anakutwa yuko na walimu wake, anajifunza. Maana yake Yesu alikuwa mwanafunzi kwa lengo lipi? La kujua ni wapi ameandikwa, wapi ameandikiwa. Kwa hiyo unaona maisha ya Yesu yote yalikuwa anafuatilia alikoandikiwa, nimeandikiwa hiki, nimeandikiwa hiki. Na unaona anakuja kuanza kazi, anaanza na kile alichoandikiwa. Unaona Yesu anaenda mlimani, anaomba, anafunga siku 40. Wakati anarudi anafungua kitabu cha Isaya, anafungua Isaya sura ya 60, alafu anaanza kusema leo hii maneno haya yametimia. Maana yake nimeanza kutembea kwenye ramani ya kile nimeandikiwa. Unaposoma neno la Mungu na ukajipata umeandikiwa nini, automatically ndani yako kutazalishwa nguvu ya kuanza kutembea kwenye kile ulichoandikiwa.
Andikiwa. Kila mtu ameandikiwa, na neno la Mungu lilivyo, neno la Mungu linatuonyesha kile Mungu ametuandikia. Daktari akisoma neno ataanza kuona neno kwenye uelekeo ule. Mtumishi wa Mungu, mhubiri wa Injili kama mimi au mwalimu wa neno la Mungu akisoma neno ataanza kuona neno kwenye uelekeo ule. Lakini mtu mwingine yote, nabii akianza kusoma neno ataanza kuona neno la Mungu kwenye uelekeo ule. Mchungaji na mtu mfanyabiashara ataanza kuona neno la Mungu kwenye uelekeo wake. Unataka kulijua kusudi lako, dhamiria kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Dhamiria kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Soma neno, soma kwa kumaanisha. Sikiliza mafundisho, sikiliza kwa kumaanisha. Sikiliza kama mtu anayetaka kujitambua. Unajua wakati mwingine vitu ni vya ajabu sana. Unaweza ukaa huko wakati unakaa kwa kumaanisha kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu lina tabia ya kufunua fahamu zetu. Ghafla unajijua mimi ni mfanya biashara wa aina fulani. Ghafla unajijua mimi ni mhubiri wa Injili, ujumbe wangu ni huu. Ghafla unajijua. Neno huwa linafungua fahamu zetu na akili zetu, na linafungua, lina unlock kitu ndani ya roho zetu, na ghafla roho yako inakwambia, unaanza kupata unapata clarity ya roho yako, ya kwamba roho yako inakwambia mimi niliumbwa kwa ajili ya kitu fulani. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linafanya kazi. Amua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia kujua kusudi lako. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Takapokuja tena nitaanzia hapa wakati tunaendelea kujifunza namna ya kutambua kusudi la kuishi kwenye hili darasa zuri la kusudi. Hakikisha unafuatilia vipindi vinavyofuata, lakini pia kama unataka kuwa unapata notification wakati tunatuma haya mafundisho YouTube, unaweza ukalike, ukasubscribe na ukaanza kufuatilia. Lakini kile unachojifunza wapelekee na wengine, download, share, nafanya hivyo, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunahubiri injili hii pamoja. Mungu akubariki sana. Haya mafundisho yote yanapatikana kwenye kitabu kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi. Mungu akutunze. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Tukutane tena kipindi kinachofuata. Asante. Amen.